Kwa jina naitwa Engineer Bala Nambunga, nafanya kazi katika kampuni ya Makapo Contractors and General Supply Company Limited ya Masasi. Tuko kwenye mradi wa ujenzi wa barabara Lukuledi Masasi Newala kipande cha Mlundelunde Mpeta kwa kiwango cha lami kilomita 6.5. Mradi na tumeanza tarehe 30 mwezi wa 11 2018 na unatarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 9 2019. Hadi sasa hivi tumeshaanza mradi na tumeshafanya zaidi ya almost 50%. Na upande wa changamoto za mradi nadhani up to date hatujafesi changamoto zozote za mradi, kwa maana kwamba upatikanaji wa vifaa vya kazi, tuzungumzia material kama maji yanapatikana, vifusi vinapatikana, vibarua wapo, tunafanya nao kazi vizuri, wanalipwa kutokana na makubaliano kati ya mkandarasi na vibarua. Kwa hiyo hamna changamoto ambayo tumekutana nayo kwa maana kwamba ikatukwamisha kufanya kazi yetu vizuri.
Umesema kwanza barabara inatokea wapi mpaka wapi? Toka
Barabara Lukuledi Masasi Newala, Lukuledi Masasi Newala, sawa.
Lukuledi Newala. Pande cha Mlundelunde.
Sasa hiyo ni road ring.
Naitwa Mama Mandela. Nashukuru tumepata ajira Makapo Contract. Tunapata visenti vinatusaidia vidogo vidogo kama sabuni, chai asubuhi, watoto shuleni wanaenda na hela. Maisha kwa kweli tunashukuru. Tunasaidiana na waume zetu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais na pia Makapo Contract kwa kutugaia kina mama ajira. Tunasema kina mama wote jamani, tuchangamkie ajira. Tuheshimu ajira yetu hata kama ikiwa ni 500, 600, lakini kwa siku tunaingiza.
Kwa jina naitwa Shomari Selemani cha Mlundelunde. Nimekulia hapa na nimesoma hapa shule ya msingi darasa la kwanza hadi la saba. Kusema ukweli, kwa barabara yetu hii ya kutoka Masasi kuelekea Newala, kwa miaka ya nyuma ilikuwa njia kidogo katika mazingira yake haikuwa nzuri kiusafiri, hata kihuduma za kijamii, kwa sababu wakati huo ilikuwa hata gari ikipita moja, kama una safari yako ya kuelekea mjini inabidi uahirishe, aidha utembee kwa miguu ama utumie usafiri wa baiskeli. Kilomita hizi 10 za kuelekea Masasi mjini kutoka hapa kwetu ilikuwa kama unaenda kilomita 100. Changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Mahitaji ya msingi ya mwanadamu, bidhaa ilikuwa ghali kutokana na barabara kuwa na ubovu wake. Lakini kwa ujio wa barabara hii ya lami, namshukuru Mwenyezi Mungu sana, imeturahisishia hata sisi wakazi wa hapa maisha yetu kuyaona mepesi kwa kiasi fulani. Ukitaka kwenda Masasi, usafiri ni mwingi, hata saa 2 usiku, saa 3 unapata usafiri. Lakini huko nyuma ilikuwa gari ikipita saa 1 basi wewe huwezi kusafiri tena kwa siku hiyo, sababu gari ilikuwa ni moja. Otherwise basi ikipita roli, ikipita trekta, wewe ukisimamisha, ikisimama ndio uendelee na safari yako. Lakini sasa hivi tunaona kuna bajaji, pikipiki ni nyingi, kuna ICs ni nyingi, Noah, mabasi ni mengi. Kwa kweli barabara imetupa faraja kubwa sana kwa sisi wakazi wa hapa. Hata maisha ya vijana wengine ndo kama hivyo wanajitafutia riziki, wanauza petroli. Zamani ulikuwa huna wa kumuuzia kwa sababu hata vipando vyenyewe vya kutumia mafuta hayo ilikuwa hakuna kwa sababu ya ubovu wa barabara. Lakini sasa hivi lami ipo. Hata mzazi sasa hivi ikitokea hapa anataka kujifungua, Masasi panakuwa ni karibu. Unaweza ukatafuta pikipiki mara moja akawaishwa Mkomaindo au hata zahanati. Lakini zamani hata hiyo zahanati yenyewe kuipata ilikuwa ni shughuli kubwa. Wengine walikuwa wanapoteza maisha hata njiani kwa sababu ya usafiri kuwa mgumu, kwa sababu ya ubovu wa barabara. Ilikuwa chakavu kweli kweli. Tulikata tamaa. Tukienda kwa wenzetu mikoa ya njia ya Lindi huko unakuta barabara ya lami, unakuta sisi mbona Newala tumesaulika, njia ya Newala hatuna, ndo hatujulikani au sio Watanzania. Lakini sasa hivi tunajiona kama sisi ni sehemu ya Watanzania, kwamba kumbe tunakumbukwa, wanatufikiria. Tunamshukuru sana Rais wa awamu ya 5 kwa jitihada zake za sisi wananchi wake Kutupunguzia adha ya usafiri. Lakini hata wangekuwepo hao wazee wetu wa zamani, ukiwauliza hili swala la barabara, kila mmoja angeeleza historia yake. Mwingine mimi nimeshawahi kulala njiani, mwingine mimi nimepoteza hata mali zangu kwa sababu ya ubovu wa barabara. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, neema ya barabara tunaona mafanikio yake.